Basi asante sana wababu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia. Tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo huko tutokako. Nyamani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Lakini kwa bahati mbaya sana amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna, nikimaanisha kwamba wameamua kumalizana. Kwa kuwa wameamua kumalizana, basi katika ukuu wa Mwafrika anasema kwamba acha manyang'au wamalizana. Lakini kikubwa kuliko ni kwamba nazungumzia wale Wahuthi wa Yemen. Tunaingia Mashariki ya Kati ambako kuna vita vinapigwa, na vita hivi sio vigeni, vita hivi sio vya leo wala sio vya jana. Vita hivi vimezungumzwa paka kwenye vitabu vitakatifu, kwa jinsi nyinyi mnavyosema vitabu vitakatifu. Lakini mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya ninaamini ya kwamba utakatifu mara nyingi huwa una uhusiano sana na vitu vilivyokufa, yani vitu ambavyo ni mfu, ndio maana ya utakatifu. Lakini nisizungumze sana mambo ya jadi hapa, ila kifupi ni kwamba vita vya Israeli na Palestina ni vita ambavyo vimezungumzwa mpaka kwenye vitabu vitakatifu viwili, kwa maana kwamba nazungumzia Qur'an, nazungumzia pia upande wa Biblia. Lakini kwa sasa, kwa sisi ambao tupo mpaka sasa hivi, ifahamike ya kwamba vita hivi vina miaka 75 76 tangu vianzishwe ama tangu vianze ama tangu waamue kuanza kutoana roho kwa sababu ya ardhi, waamue kumalizana sababu ya ardhi, vina miaka 76 mpaka sasa. Na tunazungumzia kutoka mwaka 1900 tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1947 mpaka sasa, vina miaka mingi sana. Lakini mpaka sasa hivi hawajawahi kuchoka na hawajawahi kuacha na hawatachoka, wataendelea kumalizana kwa sababu bado hawajakubaliana katika kukubaliana, sababu Myahudi naamini pale ni kwao. Lakini pia hawa wa Philistines ama Wapalestina ama Wafilisti wa leo pia wanaamini pale ni kwao mpaka sasa, kwa hakuna mtu ambaye amekubali mpaka sasa. Lakini pia vile vile ukumbuke kwamba Wapalestina wanasema kwamba Myahudi pale sio kwao. Kimbembe kinaanzia hapo. Kwa hiyo Wapalestina na Waarabu kwa ujumla wote wanaamini ya kwamba pale sio kwao Wayahudi, na sio tu kwamba kwao, wanaamini ya kwamba wale pale hawapaswi kuwepo, yani hawana haki ya kuishi pale kabisa. Lakini pia vile vile upande wa pili wa Wayahudi, mpango wao mkubwa, mpango wa Wayahudi wanataka kuwafutilia mbali, yani kuwamaliza Wapalestina wote wote, kuwafutilia mbali. Ndio kimbembe ambacho mpaka sasa hivi kipo, vita vinapigwa pale tangu mwaka 1948 punde tu baada ya kuanzishwa kwa taifa jipya la Israeli, ndo masaa 48 mbele ndo vita vikaanza mpaka hivi ninapozungumza sasa hivi, na wewe hapo unaniangalia, basi fahamu kwamba wanakufa watu huko kama kuku wa kisasa. Lakini naomba nisizungumze sana, nisiende mbali sana, nikukumbushe tu kwamba WAHOUTHS wa Yemen, kwenye moja clip limezungumza kwamba lengo la dunia sasa, lengo la Marekani, lengo la Umoja wa Ulaya, lengo la Wazayuni, lengo lao kubwa ni kuanzisha mifumo mipya. Unapoona vita usifikiri tu kwamba ni kuua watu na kuuana, hapana. Moja ya lengo kubwa pia la vita ni kuanzisha, yani wanachokonoa, wanawaingiza watu vitani, yani wanagusanisha. Mnapoingia vitani, watu wana malengo yao, makampuni ya mafuta wana malengo yao, wauzaji wa silaha wana malengo yao, yaani makampuni ya chakula wana malengo yao. Yaani watu tofauti tofauti wananufaika na aina yoyote ya vita ambayo inatokea mahala popote pale. Kwa hiyo vita vina faida kubwa. Najua labda pengine unafikiri kwamba vita havina faida, unafikiri kwamba vita vina hasara tu. Hapana, vita vina faida kubwa sana kwa baadhi ya watu, kwa baadhi ya makampuni, faida kubwa sana. Lakini pia vile vile vita vinavyopigwa, vita vinavyoanzishwa, fahamu ya kwamba baadhi ya watu wakubwa, mataifa makubwa, watu wanaomiliki uchumi wa dunia ndio sehemu pekee ambayo huitumia sehemu hiyo Kwa ajili ya kubadilisha mifumo ya kiuchumi, mifumo ya kisera, mifumo ya kisiasa, mifumo na vitu vyote kupitia vita. Kupitia vita. Sasa kurudi kwa upande wa Yemen, wazee wa Gaza. Wazee wa Yemen nazungumzia Wahuthi. Wahuthi kama Wahuthi wameamua kujitoa kafara. Wahuthi wanashambulia meli yoyote inayokatiza katika ukanda wa Bahari Nyekundu. Meli yoyote inayokatiza kwenye ukanda wa Bahari Nyekundu ambayo ina uhusiano na Israel na Marekani na Umoja wa Ulaya wanalipua. Wanalipua, inapigwa kombola, yani kifo cha mende, wanalipua yote. Lakini meli yoyote inayokatiza pale ambayo ina uhusiano, ambayo ni labda Urusi, labda na China, wanaziacha. Yaani sasa hivi Wahuthi imefika hatua sasa hawajui ni yupi adui, yupi sio adui. Kwa hiyo meli yoyote ambayo inapita pale inalipuliwa. Nakumbuka kwamba ukanda wa Bahari Nyekundu pale Mashariki ya Kati ndo sehemu pekee ambapo meli kubwa duniani ambazo zimesheheni bidhaa mbalimbali hususan mafuta hukatiza pale kama shortcut ya kuelekea Ulaya, shortcut ya kuja Afrika, shortcut ya kwenda kusini mwa Asia, pale ndio shortcut. Hivyo makampuni makubwa duniani yenye nguvu ya bidhaa duniani hutumia ukanda ule, lakini Wahuthi wanachokifanya kwamba wanalipua meli hizo. Lengo kubwa la Wahuthi ni kuishinikiza dunia, kuishinikiza Marekani, kuishinikiza Umoja wa Ulaya, kuishinikiza Israeli ili Israeli iache kuua ama kushambulia watu wasiokuwa na hatia ndani ya Mashariki, ndani ya Israel, ndani ya Palestina. Maana Israel mpaka sasa imeua watu 23,000 kwenda 24,000 mpaka sasa. Mwezi wa 4 tangu vita vianze, watu wanakufa kama kuku Mashariki ya Kati. Lakini Wahuthi hawa vile vile wanatumika na Urusi, wanatumika na China, wanatumika pia na Irani kwa lengo la kuishinikiza dunia ama kumshinikiza Marekani ili aweze pengine kubadili mifumo au kwa lengo la kuingiza mifumo mingine, mifumo ambayo sio kandamizi, ili dunia kwa kiasi fulani ipate kuwa sehemu ya haki na salama. Na salama. Kwa nielewe vizuri kwamba vita vina pande nyingi, vita vina faida nyingi, vita vina malengo mengi. Malengo ya Israeli ni kuwafuta watu wa Gaza. Malengo ya Hamasi ni kuwafuta wa Israeli. Kwa wanataka kwa wanafutana wao kwa wao. Lakini pia vile vile wako watu huku nyuma pia wana malengo tofauti na malengo ya Israeli. Basi ni mimi tu Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako. Ni amani amani kama mbinguni, lakini amanio iko mbinguni peke yake. Na huko Mashariki ya Kati mambo ni mpekeche mpekeche, kwa maana kwamba mambo ni mukide mukide, nikimaanisha kwamba mambo ni ya moto na dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Wanasema ndugu zangu Wagogo ya kwamba indama jali umwenda, tukimaanisha kwamba bata atembezaye vifaranga vyake sana ndo anayeua vifaranga vyake. Lakini nirudi nyuma kidogo kabla sijamalizia. Unapomuona Myahudi wa leo, Myahudi anaishi kwa kufuata Jewish Talmud. Myahudi wa leo au wa zamani wote wanafuata Jewish Talmud, ndio wanaoifuata. Hawana msamaha, hawana simile, hawana aibu ya mtu yoyote ambaye anakatiza mbele yao au ambaye anatishia usalama wao. Wanakuua, wanaua watoto, wanaua wanawake, yaani mtu yoyote ambaye Wayahudi wanawachukulia Palestina wote wana hatia. Myahudi anamchukulia Mpalestina wote ana hatia, na Palestina wanawachukulia Wayahudi wote ni wanakulaaniwa. Vivyo hivyo kwa watu hawaaminiani, yaani watu hawaaminiani hata kidogo. Hamas wazee wa Gaza wameamua kujitoa kafara. Hamas wazee wa Gaza wanafanya kazi kubwa sana Hamas. Na wamesema kwamba zege hailali. Sababu Israeli alisema kwamba watapigana wa Israeli Mwaka mzima 2024. Lakini Hamas pia wamesema kwamba hata hao pia watapigana mbaya mbovu, hawamwogopi mtu mpaka sasa. Kwa hiyo wameamua kumalizana, wameamua kumalizana wao kwa wao kwa sababu ya ardhi, kwa sababu ya dini, na Marekani ameamua kugusanisha cheche na mataifa, na Irani ameamua sasa kujidhihirisha wazi ya kwamba Israeli hatoboi, malengo ya Israeli yasifanikiwe. Lakini nikumbushe kitu kidogo kimoja ya kwamba mpaka sasa Gaza imepigwa, Gaza imechabangwa kwa 70%, Gaza haifai, lakini bado Hamas wako ndani ya Gaza. Basi yangu mimi ni hayo, bado nipo kijijini huku, nimekuja kusalimia wazee.